News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Huhali gani mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, hii ni TV yako ambayo inapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni muda wako mzuri wa wewe kuweza kupata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako kama kawaida ni mimi Safari Alimas. Nitakuomba uweze kunipa macho na kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho, na sema karibu. Na taarifa yetu ya habari tutaanzia na huko Uvira ambako hali ya usalama imezorota kwa muda kwenye maeneo ya mpaka kati ya Kongo na Burundi baada ya purukushani ya ufyaturianaji wa risasi kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya baadhi ya wazalendo siku ya kwanza wiki tunayo mjini Uvira. Kwa jambo hilo, Notable Andre Bya Dunia Mashaka amelaani kitendo hicho halifu. Mengi zaidi na mpisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valante na ripoti kamili.
Ndiyo taarifa tunazozataja kwamba hali ya usalama haikuruzia. Yote yameanza pale ambapo baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC walitaka kumpokonya silaha mzalendo. Habari hii ya usalama mdogo imehakikishwa pia naye Andre Dunia Mashaka, moja kati ya malida ya kisiasa ukanda wa kusini mwa jimbo hili pa Uvira. Huyu ameanza kwanza kutoa mwangaza na wapi chimbuko ya hali hiyo.
Hii situation haikuanza leo, nianza depuis juzi. Kulikuwa problème ya tracasserie yenye ilikuwa constaté na maservice ya sécurité, notamment FARDC, parce que c'est vrai tuko tunalouer ma effort ambayo bazalendo walifanya à tous les niveaux, que ça soit Fizi ou Uvira. Kama leo adui hayatukamata hapa, c'est parce que wazalendo walisimama wakasema tuwezi kuacha mwingine yetu yende mikono ya barugaruga. Maloro kulijitokeza bazalendo bengi bakutoka Moyen Plateau, Fizi, ba Uvira Centre nafasi ingine, na vote agglomération kubwa ni hapa muvile ya Uvira. Alors ilikuja kuonekana kwamba ku niveau ya frontière ya Kavimvira na ku niveau ya port ya Kalundu kunakuwa tracasserie yenye iko nafanyika de la part ya bakuwa bamoya ya bazalendo, paske bako na facilité kupitisha ma marchandise zimoja bila kuzidédouaner. Bako napitisha, mtu anaona anakuya tu anasema niko général, anasema hii ni gari ya kwangu, iko na citerne, muko carburant, camion kabambi iko na marchandise yenye ngidédouaner 3000, 4000, 5000 dollars, ye wanaweza ya 5000 wanaweza mpatia 1000 dollars, yana rizika. Alors ikia kuwa constat amer kwamba zile franga haziko zinaenda mu trésor public, mais aussi zile franga haziko zinaenda ku front kwenye bazalendo biko napigana na baba rugaruga, soit upande wa Fizi kumilima, soit upande wa Uvira, soit upande wa Kaziba. Zile franga haziko zinaenda, ziko zinafalia tu bale ba généraux banakia kuzilomba ku terrain, ni franga yake ya kula, kwenda kulewa na mambo mengine.
Hata hivyo, licha ya makubaliano yaliyochukuliwa na vitengo husika, baadhi ya vinara wa wazalendo wameonyesha kutokuwa tayari kwa hatua hiyo iliyochukuliwa.
Ikabidi tufanye réunion na commandement ya secteur na FEC na ma service public yenye na œuvrer kuma frontière, kubambia kwanza pour que tumalize hii tracasserie, inabidi kufranga ambazo mtakuwa mnazipata kukuwe kunatoka 40% yenye tasoutenir bazalendo. Mais après ça, bon, ilikia kuonekana kwamba wamoja wa wazalendo ba généraux bamoya habakupendezwa na ile, paske ile franga ilikuwa inaanza kuwa canalisée fasi moya, kisha inauza bunga, bunga inaenda ku front à travers ma différentes coordinations, différents groupes ya wazalendo. Alors ile situation ikaendelea vile, général akadécider kwamba hapana, kumbe niende mi peke nitie basoda ku frontière benye batakuwa na surveiller le mouvement, baone nani général wa bazalendo matakuwa na kiatia désordre pale na kutoa magari kwa nguvu pour que tujue namna gani tutafanya. C'est comme ça, je crois c'était le samedi ou vendredi, akadéployer basoda pale, na depuis ce temps, bon, basoda bakabambia bazalendo bote kwanza batoke en attendant bingine bitafata, na ndio kisi bazalendo balitoka babatu bila fuyo, mais bakaendelea kusema kwamba ifo barudie pale.
Aidha, kuhusu ghasia ya siku ya kwanza iliyozorotesha usalama na kupelekea raia wamoja hasa wasafiri kupoteza vitu, Andre Bya Dunia Mashaka ametoa maelezo namna ya hali ilivyoanza Kwenye mpaka wa nchi ya Burundi na Kongo upande wa Uvira.
Alors incident ya leo inatokana na kwamba d'abord juzi tulidéplorer aussi ile situation côté ya FARDC parce que kuko bazalendo bamoja, unaona kama entre frontière pale kwenye ilikuwaka zamani pale ku DGDA na ku DGM kule kuko village moja iko pale upande wa, je crois, ku nord, ni banaita Kahororo, kuko position ya bazalendo yenyeko pale. Loro kulikuwa bazalendo biko wanapita banaenda ku position yabo, bakaba déshabiller, bakabavula matenues na kubanyang'anya silaha. Bakupenda pa kupigana paske walikuwa badogo par le fait que nombre ya ba FARDC ilikuwa mingi pale. Mais tukasema ile ni acte moja ya bravoure kuona kwamba hawakupenda kupigana na kupigana masasi ya burebure. Loro leo kuna bazalendo watatu, mmoja alikuwa na silaha na wengine wawili hawakuwa na silaha. Kwa kusema maintenant ba franchir banatoka upande wa Kavimvira wako naenda kule Kahororo, FARDC kabambia waache bunduki, wakasema tuwezi acha bunduki. Njo ilikuwa chanzo cha masasi ambayo ililia pale, batu balikimbia mdébandade ya nguvu sana, kulikuwa ba policiers, bazalendo, basoda bakabakimbiza. Donc kama hii situation haiko bien gérée, ina risque kudégénérer parce que unaona mtu yuko na bunduki hapendaki akuwe frustré, hapendaki aonelewe, inaweza kufikia kesho ke banaanza kupigana wewe wenyewe kwa wewe wenyewe entre wazalendo na askari jeshi, haitakuwa vizuri. Ndio maana sisi comme notabilité tulipima kumita commandant secteur na kumwambia afanye prudence, aite wazalendo abambie kwamba pourquoi alifanya ile, mais akatuambia kwamba nishafanya réunion nabo, nilibambia ke parce que wanaenda ku dédouaner marchandise ba faire perdre franga zisingie mu trésor public, alors que tuko na besoin franga ingie mu trésor public pour que wako napata ile 40% yabo yenye tulilagana nabo. Ndio situation ambayo ilifanyika leo, mais hakuna maafa, tunaweza tutavingilia kati pour que ile situation ipate kuisha.
Tukumbushe kuwa hiyo siyo mara ya kwanza jeshi la taifa FARDC linafanya ghasia na wazalendo wapo katika mji jirani wa Uvira.
Na kwengineko ni huko Luvungi ambako balozi wa amani Fizi Tombwe Pastor Jeremy Maongo Kimbiti amepongeza vya kutosha kazi kubwa ya wazalendo ambao wamefunga kibambazi cha kihistoria pa Luvungi ili kuzuia M23 kusonga mbele unapolinganisha na kasi waliokuwa nayo. Huyu ameomba watu wa nia njema kuendelea kujitokeza na misaada kwa wapambanaji hao. Kwake notable huyo wa Fizi Tombwe ni kwamba kazi inayofanywa na wazalendo kwenye kona mbalimbali hasa pa Luvungi ni ya kupongeza. Hata hivyo, balozi huyo wa amani Pastor Jeremy Maongo amekemea wale wanaotaka kuingiza chuki kati ya vinara wa kivita.
Kuhusu kazi ya wazalendo mu plaine na au plateau. Acha kwanza nisifu Mungu, nishukuru Mungu kwa maana juu ya kwamba kazi wanayo kupenda nchi, wanaopenda nchi inatoka mbingu, nguvu wanayo inatoka mbingu. Ninashukuru wa jemadari wote wa wazalendo, jemadari William Amuri Yakutumba na wengine wote ku Moyen Plateau, wa jemadari wote tunasema ongera sana kwa kazi mnafanya. Ndiyo, kwa leo wengi hawajua thamani ya kazi mnaofanya, lakini mimi ninaijua kabisa na amini ya kwamba siku moja republiki yote mzima watakuwa reconnaissant kwa kazi mnaofanya. Kumbe kwa hiyo mwendelea kazi, msifu moyo, pamoja na Mungu tutaweza yote. Wakristo tuendelee kuombea watoto wetu ili wapate nguvu ya kushinda vita ya kupiganisha adui. Na.
Na kwingineko ni huko Baraka ambako uongozi wa CNPSC tawi la muji wa Baraka umetoa mwangaza na hatima ya mzalendo mmoja wa kundi hilo aliyemuua kijana mmoja wa miaka 15 katika kijiji cha Kafulo, sekta Mutambala, tarafani Fizi, tukio ambalo lilijitokeza Ijumaa ya tariki 20 Juni 2025. Akizungumza na redio yako, kamanda wa wazalendo kundi la CNPSC katika muji wa Baraka Bwana Chalumba Leonard amesema kuwa mwanajeshi ule wa kizalendo aliyefanya kitendo kile kwa sasa anashikiliwa na yuko mikononi mwa jeshi la taifa FARDC.
Unajua kama ile mambo ilipitika na tuliwahi kushika ule mhalifu na Kwa muda huu anapatikana ku auditora njo kwenye iko kesi yake, anapashwa kufungiwa kwenda mpaka Uvira, sababu njo kwenye kuwa prison centrale. Tuliona jamaa ya marehemu ilifika, ilianguka hapa kabisa, ikasema banapenda pendekezo yabo, balikuwa banapenda yeye mwalifu na yeye tumuue. Sisi tukaogopa sababu ile amri ya tuko nayo, tuko na amri tu, mtu akifanya kitendo kibaya ya uhalifu tunapashwa tumufunge, tumupeleke jela.
Labda kwa upande wenu, kwa kuwa ukiangalia vitendo kama na hivi inakuwa kama vile vinajirudia rudia. Nyinyi kama vile uongozi, nini ambacho mna kama vile mesure preventive ya kufanya ili wale ambao watakuwa wanatekeleza vitendo hivyo waweze kuogopa kutokana huenda labda hatua moja ambayo mtakwenda kuitoa?
Kila mpango ni mpango ya serikali. Serikali ya mzee Laurent Desire Kabila ilikuwa na mpango, mtu yeyote akishauana bana mupiga na yeye risasi. Lakini kwa sasa serikali ya sasa ni mtu kuuana banamupeleka jela, na ile njoo yenyewe tutaweza kufuatilia. Tunaweza kuwatuliza tu kwa kufungwa.
Na tumalizie na habari za Kinshasa ambako mshauri wa rais wa zamani nchini DRC Bwana Barnabe Kikaya amesema kuwa endapo mpango wa kutafuta amani kwa njia ya mazungumzo unaofanywa na maaskofu utafanyikiwa, mtamuona Rais Kabila kwenye meza ya mazungumzo. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila anasema yuko tayari kushiriki katika mazungumzo ya kisiasa mradi muundo uwepo. Alisema Jumamosi akiongea na gazeti la habari la Actualite.cd, mshauri wake wa kidiplomasia Bwana Barnabe Kikaya bin Karubi. Lazima kuwe na muundo ambao unapanga mazungumzo haya. Maaskofu walijaribu. Rais Kabila katika hotuba yake alipongeza mpango huu, alisema Bwana Kikaya, akimaanisha mashauriano yaliyofanywa katika miezi mitatu iliyopita na makanisa ya Kikatoliki na Protestanti nchini DRC na nje ya nchi. Ikiwa mpango wa maaskofu utafanikiwa kesho, utamuona Bwana Kabila katika meza ya mazungumzo, aliongeza hayo Bwana Kikaya. Alipoulizwa juu ya kurudi kwa rais huyo wa zamani mjini Kinshasa, Kikaya alijibu atakuja. Kuhusiana na makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda ambayo yatasainiwa na mawaziri wa nje yaliyopangwa Juni 27 huko Washington, balozi huyo wa zamani alisema kuwa maandishi haya peke yake hayawezi kusuluhisha mzozo unaendelea. Makubaliano yatasainiwa, lakini vichwa vya watu vinavyowekwa mbele, haswa uwezeshaji, ikiwa Marekani na Qatar, alisema, huku akiongeza kuwa ameonya njia ya pande tatu kutatua mzozo huu. Kutatua swala la Kongo na saini la Rwanda ni kwenda vibaya kwa gharama zote. Hili ni swala la ndani, lazima lijadiliwe na mazungumzo ya amani. Bwana Kabila ni mtu wa amani, mtu wa mazungumzo, alisitiza Bwana Kikaya. Mahojiano haya yalifanywa masaa chache kabla viongozi wa dini wa Kongo kuwepo Jumamosi hiyo kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi, hitimisho la mpango wao wa kijamii uliolenga amani na kuishi kwa pamoja. Mwisho wa mkutano huu, urais ulitangaza kuanzishwa kwa timu inayohusika na kuendelea kubadilishana na ujumbe wa kikanisa. Hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa yetu habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni mimi Safari Almas, na kushukuru wewe ambao ulinitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari. Ninashukuru vile vile nyinyi nyote ambao mnaendelea kutufuata kila wakati, ila nawaomba msikose kulike, kushare na kusubscribe ili muwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24 inayokujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.